Akakuja akanyorosha.
Huyo msichana alikuwa mdogo wa kiasi gani?
Akakuja akanyorosha.
Nataka kujua mtoto alikuwa wa miaka ngapi?
No,
Mzee.
Eh?
hata sio miaka alikuwa no analetea
Alikuwa mdogo aje kwa kiwango gani? Malaria gani? Alikuwa daktari. Alikuwa daktari. Daktari.
no, naweza kunyonga,
Eh?
Kuua mama bana.
naweza kunyonga,
Nini?
Brighton, tulia.
naweza kunyonga, naweza
Ninyonge, ninyonge.
Mzee.
kunyonga.
Niambie kuhusu
Mzee, acha kuua mama bana.
Acha kunishika.
huyo mtoto.
Vile nimekuambia nafanya mambo.
Niambie.
Wacha kushika
Eh?
Unataka
Kwani
mama hivyo bana.
Niambie.
nikuinue?
unaleta hii mambo yote?
Mzee kaa.
Hata wewe mbichi, hata wewe mbichi.
Tulia.
Achana mimi.
Malia, tulia, tulia mzee.
Nini wewe, tulia.
Nonsense, wachana.
Mzee.
Achana mimi.
Unasikia mzee? Usianze vita hapa mbele yangu.
Brighton the PL Street ni chafu.
So, ikaenda namna hiyo. Mambo inaendelea kidogo tu.
Unajua kuna kitu unaniambia.
Alafu ndio nikarudi.
Unaongea sana lakini hakuna kitu unasema.
Hata ulijua nirudi, nikakuja. Sasa ule bibi mwingine tulikuwa tumeagree.
Mzee, sema ukweli, wacha uongo jamani.
Tulikuwa tumeagree.
Fungua roho.
Unajua, acha nikwambie nisikize kwanza
Ndio, tulikuwa tumeagree. Hebu kidogo wacha hata mimi
I'm losing
mzee.
niongee.
my patience.
Yeah, tulikuwa tumeagree vizuri.
Na hamaki inaendelea tu kunijaa.
Ndio, tulikuwa tumeagree na yeye vizuri. Nikarudi, nikafanya vile tuliagree na yeye. Na yeye pia akakuja bila mimi kujua.
Mlikuwa mmeagree aje na huyo bibi?
Tulikuwa tumeagree kujenga kitu ingine.
Nini?
Nyumba, nyumba, nyumba. Hata ng'ombe ilikuanga, nimeweka hata ng'ombe, kuku, nyumba, nyumba. Na.
Mzee, unajua mimi naona wewe ni kama
So, hebu kidogo wacha nimalizie.
hutaki kuongea ukweli.
Unajua kila mtu anaongeaga mambo yake. Wacha nimalizie sasa nikajenga. Sasa kukuja anakuja hata bila kuambia mimi. Hiyo project nilikuwa nimemalizana naye. Sasa inaonekana ni kama kazi yangu ni ya bure. Ati oh, nilikuwa nakutumia pesa. Oh, hata wewe unajua nilikuwa nakujaga nyumbani. So there is no problem.
Si unakujanga kwa mara mbili kwa mwezi na unaniambia nielewe ni pesa una.
Yes, ndio. Ndio hata no, nimekutumia na nakuweka vizuri, hauna shida vile.
Na mimi kama bibi mzuri nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa. Ndio umeniweka vizuri, lakini kama ungeniweka vizuri zaidi, kama ulikuwa na hiyo pesa yote, hiyo pesa yote ulikula na nani?
Singetaka kukuletea pesa ya mtu mwingine, ni jasho yangu. Hiyo kidogo nilikuwa nakuletea.
Kama haukutimiza vile bibi wa kwanza alikuambia, mimi hujanitimizia, hiyo pesa yote ilikuwa inaenda wapi?
Ndio, hebu kidogo. Hebu kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo.
Ni hebu kidogo nini?
Mzee, sema ukweli. Sema ukweli mzee.
No.
Acha kucheka.
Maria, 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 Maria.
Hapa si kucheka hapa.
Unajua tulitoka mbali Maria. Sasa nikafanya kazi yake, akakuja akaanza kusema maneno ingine na kulikuwa na aka kadogo ka msichana kananinyorosha mzuri.
Kali.
Nilikuwa malaria, unajua nawe ulikuwa nyumbani huko, malaria ikakuja kanyorosha.
Huyo msichana alikuwa mdogo wa kiasi gani?
Akakuja kanyorosha.
Mama.
Nataka kujua mtoto alikuwa wa miaka ngapi?
No,
Mzee.
Eh?
hata sio miaka alikuwa no, analetea
Alikuwa mdogo aje kwa kiwango gani? Malaria gani? Alikuwa daktari. Alikuwa daktari.
hata naweza kunyonga wewe.
Mzee, acha kuua mama bana.
Alikuwa daktari. Eh, alikuwa daktari.
No, no, naweza
Mzee, acha.
Eh?
kunyonga, naweza kunyonga,
Kuua mama bana.
Nini?
Brighton, tulia.
naweza kunyonga, naweza
Ninyonge, ninyonge.
Mzee.
kunyonga.
Niambie kuhusu
Mzee, acha kuua mama bana.
Acha kunishika.
huyo mtoto.
Vile nimekuambia nafanya mambo.
Niambie.
Wacha kushika
Eh?
Unataka
Kwani
Niambie.
mama hivyo bana.
nikuinue?
unaleta hii mambo yote?
Mzee kaa. Nataka
Eh, niambie.
Nini?
Unataka kunyonga mama sababu ya ukweli?
Wachana mimi, songa huko.
Eh?
Eh?
Mzee, unataka kurarua mama masikio mzee?
Nini?
Hata amenitoa earrings.
Amemtoa earring jamani. Eh?
Mzee.
Hutaki kusikia mimi nakwambia?
Kwa hivyo ulikuanga na mtoto mdogo, si ndio?
Si ni mtoto mdogo.
Uliona
Alikuwa anakuja
Mzee,
unataka nyama,
kuletea mimi maji.
nisikize.
Mzee anaharibu mambo bana.
uliona unataka nyama mbichi, si ndio?
Mama, tulia.
Hata wewe
Tulia.
Eh, achana mimi.
mbichi, hata wewe mbichi.
Malia, tulia, tulia mzee.
Nini wewe, tulia.
Nonsense, wachana.
Mzee.
Achana mimi.
Unasikia mzee? Usianze vita hapa mbele yangu. Sawa?
Achana mimi.
Mzee, mbona unaumika sababu ya ukweli?
Usianze vita mbele yangu. Na ukianza sasa hivi vita mzee, usikuje kunilaumu. Sawa?
Mzee, why are you doing that?
Mbona huwezi elezea mke?
Unataka kurarua bibi yako masikio sababu ya nini?
Mbona huwezi
Sasa wewe ulikuwa unaleta kumleta ndio hii mambo yote itokee. Ufaidike na nini? Wewe sasa unataka kufaidika na nini?
Tulia mzee. Najua kuna jambo ambayo imefanyika.
No, wewe uko daktari na wewe uko saidi ya ule mwingine, si ndio?
Wewe ni mwana uko na kiburi sana.
Hakuna no, si hebu nyamaza wewe.
Na wewe ni kichwa ngumu. Acha kunishika wewe.
Sa mzee.
Sasa hivi ndivyo mnataka?
Hakuna kitu nataka kuambiwa. Hauambiliki, hausikiki, nini?
Mzee, tulia.
Hausikii.
What do you mean?
Mama, nataka utulie kabisa.
Eh?
Hata nimetulia sasa.
Mzee, na wewe nataka kutulia. Umetulia? So mimi ndio naongea. Mama, kuna kitu ambayo mimi imefanya nikuite hapa. Na mimi nikafanya nguvu zangu nikaweza kukuleta mpaka umefika mara hapa. So mzee, mke wako wa kwanza alikuwa huko ng'ambo, amerudi. Hakuwa anataka kumwambia kama amerudi.
Akapigia msichana wake akamwambia nikujie airport, nataka kusurprise babako, nimefika na usimwambie mahali unaenda. So msichana akaenda, mama alikuwa na watch Brighton kwa YouTube, kwa TV alikuwa ameona vitu alikuwa anamfanyia. So akaita Brighton akamwambia, nataka ukuje tuende unisanitizie mzee wangu. Nione kama mzee tangu atoke tuwajana na yeye kutoka huko Omani tulikuwa na yeye, kama hapa alikuja nyumbani akaanza mambo zingine zake. Akamwambia ni sawa, mimi nitakuja, tutapatana airport, tuelekee manyumbani tufanye ma 1 2 3. Wakati walitoka na yeye kutoka airport, wakaelekea mpaka kwa nyumba ya mzee. Ya ajabu ambayo alimkuta na mtoto ambaye aliadopt.
Mtoto wao. Kwani una adabu? Kwani una adabu?
Mtoto wa nani? Unasema mtoto wa nani?
Si mtoto wako ambaye mliadopt.
Si mlikuwa mmeadapt?
Kwani ulikuwa unajua ni mtoto na njia gani? Kwa unamjua?
Mzee.
Wewe unakuwa mkali for nothing. Wewe unamjua?
Kwa hivyo, okay, nikuulize swali. Kwa hivyo mliadopt mtu mkubwa?
Unamjua? Ah.
Mliadopt mtu mkubwa?
Huyu ni mtu mkubwa.
Si akwe, but kama ni mtu wa kuadoptiwa ni mtu yuko below 18.
Anasema nini? Anasema huyu ni mtu mkubwa. Ai.
Mtu hawezi adopt mtu yuko 25 ama mtu yuko 30.
Sasa mami, nisikize mzee.
Eh?
Naona unafaa uelewe vile mambo ulikuwa.
Mnakuja kumdanganya ni ati ni mtoto?
So wakati walimkuta na yeye mwenyewe wakiwa wamefungwa sote na wamelala pamoja kwa kitanda moja.
Yesu. Yesu wa mbinguni. Hey, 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 my God. Hii aibu yote. Hey, my God. Hey. Hey, hii aibu yote.
Wewe daktari, hii ndio kazi yako inakuanga hii kazi yako?
Hey. Hey.
Hiyo kazi yangu inakuwa kuleta pamoja.
No, hii kazi yako ndio nguvu ya hii ndio kazi yako unakujaga kufanya.
Yaani mimi niko nyumbani na kuombea. Oh, Mungu saidia bwana yangu yuko Nairobi.
Eh? Eh, nilisaidika, nilisaidika.
Hey.
Eh? Daktari, hii ndio kazi unafanyanga?
Mzee, najua mimi sijakuja kupiganiza watu hapa.
Kupiganisha? Eh? Hapana, hii ndio kazi unafanya au unawataka? Unawataka daktari?
Mzee, acha nikwambie kitu moja.
Mnawataka? Na ni nini unatafuta? Na wewe daktari?
Ningekuwa nataka huyu mwanamke na vile mimi nimefanya nguvu zangu nikamleta hapa, ningekuwa nimemchukua.
Eh, mchukue kama ni hivyo. Eh? Eh? Hapana, mtu hata kama uko na nguvu, utumii nguvu namna hiyo.
Umeniua. You have killed me. Umeniua.
Lakini kuna kitu moja ambacho
No, nani
You have killed
nimemleta hapa huyu
si
me.
mama kujua.
mtoto? Hai, what?
Sasa nimejua kila
Najua wewe
Eh?
kitu.
mwenyewe ungekuwa umerudishia mali yako pipi mkubwa, hii mambo ingekuwa imefika hapa.
Hapana.
Mi nimekuwa nasema tupatane na yeye, atakangi, yeye ndio ananificha.
Unajua iko kitu, angalia, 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 angalia.
Yeye ndio yu nificha.
Unajua na mimi sitaki kumix kila kitu, kachumbari na kila kitu.
Hakuna kumix.
Sitaki.
Sisi ni wanawake tumeolewa boma moja, tunafaa tu.
Ah, no, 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 no. Wachana huyo. Kwambia jamani kule, ah, no, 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 leave that one.
Mimi, kwa hii miaka 18 mmekaa na mzee wako,
Now sasa,
Yes.
haijai kutuliza mke wake wa kwanza ama kuambia kuja muongee na yeye kwa simu, hajawahi.
Hajawahi. Hajawahi.
Na sasa wewe unatafuta nini ndio wajuane? Wanajuana wafanye nini? Wewe unataka wajuane kwa sababu daktari we, hata hizi nguvu zako zitaisha siku moja kwa sababu kwa nini?
Na hii kitu ambacho imefanya mimi nikuleta hapa, yule mke wa kwanza kuna mali ambayo alikuwa amemwambia mfanyie, ama kuna project ambazo alikuwa wameelewana na yeye amtumie pesa mzee afanye.
Eh?
So unaweza sema mzee amefanya, lakini hajafanya vile mama alikuwa amemwagiza afanye. Alikuwa amemwambia anunue plot, samba kubwa, lakini yeye alienda akanunua ka plot. Kasamba kama haka mahali tumekaa hapa sasa hivi. Ajenge nyumba. Yeye alienda akajenga kanyumba. Yaani kanyumba.
Atika nyumba.
Na vile mke wake alikuwa amemwambia, yeye mwenyewe hakufanya hivyo. So wakati mke wake alikuja hapa, alirudi akamwambia, so mzee wangu nimerudi, nilikuwa surprise. Kabla mama hajamwambia haya mambo, zile vitu alijionea yeye mwenyewe, mama mwenyewe alishangaa kumuona na mtoto ambao wamemleta, wamemlea kama mtoto wao.
Yes, mtu anaweza kasirika. Na hii mvi yote iko kwa kichwa yako, hata una aibu.
Wewe
Mzee,
Achana.
uko
daktari, mzee, mzee,
Mzee, nimekwambia aje? Unataka mzee?
mzee, sasa unataka vita, si ndio?
Unataka?
Eh?
Mzee unataka? Tena rudia kushika huyo mama. Hata kao ni pipi yako.
Daktari, hebu kujuka hapo, mimi nikae hapa. Jumi hapana. Kujuka hapa nikae hapa.
Daktari, kaa pale.
Hii siwezi.
Sasa angalia. Alikuwa ni mke wako, ulikuwa umemkaribisha hapa, mkae na yeye. Mzee,
Mzee, mbona nyonga nyonga mama jamani?
wewe ni mzee mwenzangu, lakini ukifanya hivi mimi hatuwezi elewana na wewe.
Hmm?
Uniambie kwa daktari. Kuna nguvu zingine, si nguvu za kusaidia. Sasa hii ni kusaidia?
Mimi hapa nimewaleta pamoja niweze kuwasaidia. Na lakini mimi kuwaleta hapa pamoja ni kusaidia.
Hii si kusaidia, hii ni kupiganisha, hii ni kuharibu.
Hakuna kupiganiza. Na wewe ngoja
Kama unataka niwapatie, niwapatie.
nisikize nikwambie mzee kitu moja.
Yes, can give it to you. Huko.
Na vile huu mke wako wa pili amefika, na mimi nataka nimuunganize leo ajue mke wako wa kwanza.
Unajuaje siku napanga? Mimi mwenyewe yes, I can arrange.
Miaka 18 ulikuwa unapanga.
Can arrange. Tena hakukuwa na faida kubwa tu mkutane siku hiyo nini.
Na kitu mzee, mimi najua,
Ninge arrange, nilikuwa nime arrange pia.
nisikize kwanza.
What is the problem, daktari?
Mimi sasa hivi huyu wewe ukipatana na yule mke wako wa kwanza, sawa watafurugana, lakini mimi nitatengeneza mambo na kila kitu itakuwa sawa. Na kitu kingine mimi nikuasue mzee, mali yake yule mama ambayo uko nayo yote utaenda kumrudishia.
Lakini ile kitu siwezi kufanya, ile kitu siwezi kufanya, siwezi kutoka kama nguvu yangu au kazi ile nimefanya sijalipwa. Na hiyo paka tukae chini, na nilisema vizuri.
So hiyo mtaenda kukaa na mama mwenyewe muongee na yeye.
Hapana, nilisema vizuri, nitakuja niko na makaratasi yangu ya kufanya valuation ya hiyo kazi yote nimefanya na ile pesa zangu nimetumia na ile na demand kutoka kwake. Yes.
Na sasa mbona nikuulize nyuma kidogo.
Kwani nilikuwa namfanyia kazi yeye namna gani? Angekuwa anatafuta no, wacha nikuambie, hata yeye angekuwa anatuma hizo pesa, anatumia mafundi waende wakamjengea huko. Alikuwa anatumia nini? Kama alikuwa anajua hii mambo yote analetea nini?
So unajua alikuwa
Yes.
Mzee, si uko na kiburi.
anakutumia
Hata mimi nilifanya kazi. I worked.
Na si uko na kiburi.
akijua yeye ni bwanake.
Na kama ningechukua hiyo pesa zote, nikose kufanya kitu nazo niende nazo.
Si wanasema umekula mingi ya hizo pesa.
No, hebu kuna kitu imekula. Wewe unajua hujui. Wewe sasa unang'ang'ana na mambo.
Mimi nasema vile nimesikia.
Ndio, unajua hata yeye hajui. Yeye hata nikusikia nasikia tu, hajui vile hiyo mambo yote.
Mzee, ukitaka mimi nitakuwekea kio yangu hapa tu uone vile hizo mambo umefanya, uone vile najua.
Hapana. Hata wewe weka kioo. Hapana, wewe nakwambia hata kama ni wewe daktari weka kioo. Vile nilitoka huko nikakuja nikanunua hiyo kitu ilinipatia shida. Kwa sababu hiyo miaka yote nilikuwa nimekaa huko kukuja hapa maisha ilikuwa imeenda juu. Maisha ilikuwa imeenda juu. Hapana mchezo, maisha ilikuwa imeenda juu. Hata nilikuwa nimenunua shamba kubwa. Ilinibidi hata ile pesa nitumie ni kidogo, nikimwambia nitumie ingine anaweza kuniletea, hata alikuwa ananiletea madharau sana kwa simu. Sasa ikanibidi niuze kidogo, niuze kidogo, ndio hiyo nyumba hivyo. Sasa anasema ni nyumba ya ng'ombe. Nyumba ya ng'ombe ndio inalala watu. Iko na kila kitu, hata TV iko na kila kitu.
Najua yeye mwenyewe.
Sasa anilipe kazi yangu. No, anilipe kazi yangu, akinipa kazi yangu vitu zake zote achukue. Na nimefanya valuation tayari. I have done my own valuation. Nimeleta kampuni, nimeleta kotini, nimeleta kampuni, imefanya valuation. Na akinichezea hata yeye mwenyewe akicheza na hiyo mali yake itaenda kwa auction. Irudishe hasara yangu, achukue pesa zake. Yeah, if that's the thing.
Najua kuna kitu moja mzee hujaelewa.
Singekuwa na kuja kuambia bibi yangu mwingine Maria, singekuja kuambia Maria ati unajua alikuwa anatuma, unajua hapana, hiyo ilikuwa biashara ingine na mimi na Maria ni biashara ingine. Yes Maria, no.
Najua
Sasa wewe unakuja kupiganisha.
mzee, mimi nimeleta mali hapa kwa kitu moja. Uweze kufahamiana na mke wako wa kwanza, na kwa kama hizi pesa ambazo mke wako wa kwanza alikuwa anakutumia,
Si maneno unakwamia pahali pamoja. Hata mimi nilifanya kazi.
nisikize kwanza mzee. Si wewe umeongea nimekusikiza.
Yes. Yes, sema, sema, sema.
Mbona mimi nataka kuongea wewe hutaki kunisikiza?
Ndio, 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 sema, sema basi, sema.
Malia amekuja hapa ili yeye aweze kutujuliza hii pesa ambayo mke wako wa kwanza alikuwa anakutumia, mlikuwa mnatumia na yeye, ama ni ule na
Mimi nisiekelewe.
Hapana, mimi hakuna kitu nimempatia yule mwingine.
mimi
Hakuna, there's nothing.
tulia, ama ni yule mtoto ambaye mlikuwa mmeadapt ndio mlikuwa mnatumia na yeye pesa.
Kuna si maneno ya mtoto kuadapt au nini. Kwa sababu naye alikuwa si mtoto huyu, alikuwa mtu mzima. Lakini wacha nikwambie kitu moja daktari, wewe hujui.
Ngoja kwanza mzee,
Ni biashara kuchanganyisha biashara, mimi sichanganyishi biashara. Wewe unataka kuchanganyisha biashara, lakini mimi biashara hii na hii siwezi kuchanganyisha.
ngoja kwanza mzee nikuulize.
Mambo ya Maria ni Maria peke yake, mambo ya ule mwingine wa Germany ni Maria peke yake, mwingi mambo ya Liz ni yake peke yake.
Ngoja nikuulize.
Yeah.
I did a project.
Lizi wakati Ngoja kwanza, Lizi wakati mlimchukua kutoka alikuwa na miaka ngapi?
Like any other project. Wacha maneno ya kuchukuana. Si maneno ya miaka, kwani inakuhusu na nini?
Na si ujibu?
No, inakuhusu na nini?
Si ujibu tu.
Na kuuliza juu sasa hivi huyo mtoto umemchukua akiwa mtoto mdogo.
No, inakuhusu na nini? Si maneno ya kuchukua mtoto mdogo.
Wewe mwenyewe umemlea kama papake.
Inakuhusu na nini?
Umemlea kama papa, eh?
Daktari, I think mzee
Yes.
Hmm?
Yes.
bado anahitaji mambo mengi. Sababu wewe uko na nguvu za kuona kila kitu.
Hata mimi nimefanya kazi. Wacha kuniona tu namna hii.
Mzee, ngoja huyu kijana ongea.
Mzee, unajua anafanya mambo inakuwa ngumu. Si ni kweli?
Inakuwa ngumu kwa nini?
Sababu sisi hatukuwa tunajua Maria kama ni bibi yako, kama alikuwa kwenye maisha yako.
No, si paka mjue. It is not a must.
Miaka 18 umeficha mke wa kwanza na wa pili.
Ndio, si paka ujue, si paka wajuane.
Daktari,
Yeah. Lakini nilikuwa napanga, nilikuwa na mpango yangu.
Atieno hakuwa ameenda.
Mimi nataka nimuite.
Yupo. Mbona isikuwe ni siku ya kwanza kupatana baada ya miaka 18 kama huyu ajue?
Hapana, si sasa, si sasa, sitaki sasa, sitaki, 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 sitaki.
Okay.
Acha tujuane tu juu sasa.
Hapana, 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 Maria,
Brighton,
Hey, mbona
no, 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 no.
kwa
wasijuane?
No, no, Maria.
kuwa mimi ndio nimeleta huyu mama na Atieno yeye mwenyewe yuko hapa.
No, no. Yes.
Sikuwa nimemfukuza aende nyumbani, nimemwambia songe kidogo.
Ah, ulimwambia songe.
Okay.
Okay.
So tutamuita akuje apatane na huyu na yeye ajue kuwa kuna mke wa pili
Okay.
Kuna mwanamke mwingine.
alikuwa mwingine. Baada ya kwa yule mtoto ambaye alikuwa
Sasa mzee.
Kando ya huyo mtoto.
ameadoptiwa na kuna mwanamke mwingine
Hiyo si mtoto alikuwa mtu lakini akaenda.
Mwingine.
Yeah, you see, that's the thing.
Mzee. So hiyo ndio tutafanya.
Ba daktari wewe unapeleka mambo namna gani namna hii?
Hakuna mambo mimi napeleka, mambo yangu yako hivi.
Daktari.